Mtazamaji, uhaba petroli umeendelea kushuhudiwa nchini licha ya mamlaka ya kuthibiti mafuta nchini EPRA kuagiza wauzaji mafuta kusambaza bidhaa hiyo kabla ya kupokea malipo ya shilingi bilioni 32 wanayodai serikali.
Na mwanahabari wetu Gatete Njoroge amezuru vituo vya mafuta katika kaunti ya Nairobi na Kajiado, ambao wamebaini kuwa vituo vingi vimesalia pweke bila mafuta, huku vile vilivyo na mafuta vikiuza mafuta ya shilingi 1,000 tu kwa wateja.
Ndiyo taswira ya mambo katika kituo hiki cha kuuza mafuta katika barabara ya Outer Ring. Wateja wanaofika hapa wanaondoka baada ya kuarifiwa kuwa hakuna mafuta. Ni hali ambayo imeshuhudiwa hapa kwa muda wa wiki moja sasa. Mmiliki aliyekuwa akiuza zaidi ya lita 7 ya mafuta kwa siku akilazimika kuwatuma wafanyikazi wake nyumbani. Katika kituo hiki kwenye barabara ya Jogoo Road, tunaarifiwa kuwa wanauza tu dizeli kwani petroli imekwisha. Katika pitapita zetu tunakumbana na msongamano wa magari katika kituo hiki cha kuuzia mafuta mtaani Kilimani. Hapa subira inavuta heri. Hali ni sawia katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, msongamano katika vituo vya kuuza mafuta.
As it is sahi Rongai, it's only Rubis yenye iko nayo. Tunaambiwa Shell inaleta mafuta. I've been here for like 2 hours sahi na practically sijasonga, niko tu pale nilikuwa.
Mtazamaji, nimesimama mbele ya kituo cha mafuta cha Rubis mjini Rongai ambapo kuna msongamano mkubwa wa magari. Wauzaji mafuta hapa wanatueleza kuwa dereva anaruhusiwa tu kununua mafuta ya 1000 bali si zaidi. Mwangi anajaribu kuona iwapo ataruhusiwa kununua mafuta zaidi,
Wazee, naenda mbali, unaweza niwekea hata wengine kindly?
ila juhudi zake zinaambulia patupu.
Gari imesimikia njiani, abiria uongezi pesa.
Katika kaunti ya Kisii, wahudumu wa matatu wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na hali hii ambayo imewalazimu kusitisha safari.
Sahizi magari zimelala. Ukitoka hapa tuseme tunasafiri long distance, ukifika njiani gari imeishiwa mafuta kwa ajili hakuna mafuta. Na mafuta ukipata pahali yaliyopo machache, watu wa mafuta pia wamefinya pambo.
Hali ni sawia katika kaunti za Mombasa, Kirinyaga, Kisumu na Nyeri.
Tunataka serikali step in ipunguze hii shida, kwa sababu hakuna mwelekeo na hakuna uongozi sasa.
Sasa tuko tuna mafuta Shell peke yake, na hapa Shell ikiisha inamaanisha tunarudisha mapikipiki zetu kwa manyumba na tunakosa kazi nyingine ya kufanya.
Mwenyekiti wa muungano wa wauzaji mafuta wadogo, Joseph Karanja, anasema kuna haja ya serikali kufanya hima kutatua swala hili kuzuia uchumi kuzorota.
It is going to affect price hikes for all products. And you see, once the prices of even the other products, once the prices go up, they never come down.
Yote 9, 10 ni suluhu ya haraka inapaswa kupatikana ili kuwasaidia wananchi wanaohangaika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.